Squad depth, upana wa kikosi umeongeza machaguo ya watu wa kuifungua safu ya ulinzi ya timu pinzani. Ukisikia squad depth, upana wa kikosi, una mashindano mengi, una Champions League, una ligi kuu, una sijui Mapinduzi, una Muungano, una CRDB, sawa, una Kagame hiyo, una ligi hapo katikati, kuna timu zinaenda sijui mechi za kimataifa hapa katikati. Hata tu tuseme Simba hii yenyewe, hata hao waliowasha dirisha dogo, si kuna majeraha yametokea hapa katikati Kibabage si kuna muda ameenda bench kujitibu.
Kabisa. Alienda kukaa kabisa.
Ura si juzi kati alipata majeraha ile mechi ya Yanga nafikiri ya Muungano, au sio?
Ndio. Ya Yanga ile.
Sasa solution unaipataje kama unakuwa na kikosi finyu? Na the best ni kwamba haumpati mtu ambaye anakuja kuanza kujaribu. Unampata mtu ambaye anatoka na uzoefu wake katika ligi ya Afrika Kusini, mtu ambaye kapita Mamelodi Sundowns kwenye makuzi sahihi ya soka la vijana. Inawezekana vilabu bora barani Afrika kina Mamelodi, kina Orlando, sijui kina Ahly wasiwe kama kina Basa, watoto kuanzia miaka 8 9 wanatrainiwa pale, lakini kwenye ile level ya youth ya soka la vijana miaka 15, 16, 17, hapa watu wanapikwa kweli kweli baba.
Ndio. Vibaya mno.
Wakiingia 17 kwenye level ya competition ambao ndo level ya mashindano rasmi, na ndio maana hata michuano mingi duniani inaanza na under 17.
Inakuwa hatari.
Hizi under 15 ni level za kanda tu, utakwambia Afrika sijui tuna inter school competition, lakini under 17 duniani ipo. Sawa.
Ndio.
Kina Musa Pimpin Kamara wamecheza akiwa na Guinea. Beki wa TRA United John Lazarus kacheza akiwa na Nigeria under 17.
Ndio.
Ibrahim Jabari huyu wa Simba amecheza akiwa na Nigeria michuano ya under 17 ya AFCON tena hapa Tanzania 2019.
Ndio.
Kwa hiyo ipo under 19, under 20, under 23, under 21 zipo. Hizo ndo level za competition. Kwa hiyo mchezaji akipita kwenye hizo level za vijana akaingia kwenye competition kama Keletso, unakuwa added advantage ni kwamba ana exposure, ameshaweza kuonekana kwenye engo ya ushindani.
Ushindani.
Yes.